Ile tasnia ya filamu Bongo, hapa namzungumzia Hemed Suleiman, Yusufu Mlela. Hii ni miongoni mwa sauti ambayo ilikuwa ikisikika katika filamu nyingi sana Tanzania hapo, hususa sisi ambao tulikuwepo tukiangalia filamu kwenye mabanda ya TV huko zamani. Kwa sasa hivi wasanii ni wengi sana na wamekuwa wakifanya vizuri kutokana na content ambazo wamekuwa wakitengeneza. Watu wamerudi kwenye tamthilia, wameachana kidogo na filamu. Filamu pia zipo na zinashika kasi kweli kweli. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Hapa nipo kwa bonge moja la msanii kwa sasa hivi anafanya vizuri na miongoni mwa cast ambao wamehusika katika filamu ya Olema ambayo mule ndani Irene Uwoya ndiye ambaye amehusika na ndio producer kabisa wa filamu hiyo. Anaitwa Moddo. Nipo naye hapa kupiga story nyingi za kiburudani, kufahamu maisha yake halisi ilikuwaje mpaka akawa msanii wa maigizo. Lakini pia yeye jina yake halisi ni nani? Watu tunafahamu kama Moddo, kuna Olema mule ametumia jina jingine. Amehusika pia katika wimbo wa Nandy ambao unaitwa Falling, mule ndani ameigiza kama chizi na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna ngoma nyingine pia ameonekana. Napiga naye story hapa. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Achimwene. Ukiwa na safari yako ya da Mbeya, Mbeya da, alafu unajiuliza usafiri gani bora na mzuri ambao unaweza ukaupata wewe kwa gharama nafuu, ni Achimwene pekee. Wameleta mabasi mapya kwa shilingi 55,000 tu. Wanapatikana Mbezi pamoja na Mabibo, lakini pia Mbeya mjini wanapatikana hapo. Sit Movie ni wauzaji wa movie aina zote na huduma zao zinapatikana kwa njia ya online. Wanapatikana Tabata Mwananchi mtaa wa Mandela Juu, Tabata Mwananchi mtaa wa Magengeni, lakini pia Tabata Kimanga mtaa wa Mandela Juu. Naenda kuzungumza na Moddo. Moddo,
Yeah, mambo vipi?
kama kaa ni muda mrefu kidogo sijawasiliana ndugu yangu mpaka nimekufuata ambapo ulipo.
Kama kawaida. Si unajua harakati alafu tumezaliwa kwa ajili ya kupambana.
Kazi zinasema.
Kazi fresh tu.
Kitu kikubwa ambacho mimi nakikumbuka na nikikutazama wewe ni namna ambavyo ulishiriki katika mashindano. Ilikuwa mashindano gani yale ya kuigiza wanatafuta vipaji?
Miaka mingi kidogo ilikuwa TMT.
TMT eh? Ulipiga sini fulani, maneno fulani. Unakumbuka maneno ambayo ulikuwa unaongea kipindi kile? Unaweza ukatupigia kidogo?
Yeah, ni miaka mingi kama miaka 10 hivi ya. Nakumbuka.
Ulipigaje yani?
Niliingia na mtoto albino. Ya, niingia na mdoli mmoja hivi nikauweka baby show, alikuwa kama mtoto albino hivi, so kuna maneno ndo nikawa nimeongea.
Ambayo ilikuwa inaongezwa, inaongeleka vipi hayo maneno? Kuangalia kamera.
Okay, ilikuwa ni mwanangu kipenzi, mwanangu mwenye majina mengi, albino, sope, mlemavu wa ngozi, lakini wewe ni binadamu kama binadamu wengine, na ndio maana uliishi tumboni mwa marehemu mke wangu miezi 9. Endapo babako nikifariki, usimwamini binadamu yeyote kama alivyokuwa akimwamini marehemu mama yako. Nakupenda sana.
Eh bwana, ni moja kati ya sini ambayo mtu akisikiliza na akikutazama na wewe chozi linaweza likamtoka. Hongera kwa hilo.
Asante, asante, shukuru sana.
Moddo, mimi nakufahamu kama Moddo. Inawezekana mtazamaji ambaye anakufahamu hapa afahamu majina yako halisi. Jina lako halisi ni nani? Tuanzie hapo. Jina lako halisi ni Moddo kama ambavyo mimi nakufahamu au kuna majina mengine hapo?
Si unajua familia zetu za Kiswahili za Kitanzania, una jina la babu la nani, lakini jina langu Moddo Emmanuel.
Moddo Emmanuel.
Yeah.
Filamu umeanza kuwa mwigizaji. Tupe ka historia yako kidogo. Umehusika kuna vitu vingi sana. Kuna filamu ya Mateka ambayo kuna tuzo kadhaa imechukua humo mule ndani. Kuna filamu nyingine kama Olema pia humo. Kuna tamthilia nyingi ambazo zimehusika pia humo. Mimi nataka kufahamu ka historia yako japo kwa udogo tu, ulianzaje kujitafuta mpaka ukawa mwigizaji?
Kwa uchache, hakuna mapambano ambayo hayana kona. Nilipojua kipaji changu kuwa ni kuigiza toka nikiwa mdogo. Unajua mimi nimeanza kuigiza nikiwa kanisani, ya ile watoto wa Sunday school, ile wanajua wanaimba wanafanya nini, afu mimi naonesha vitendo. Kwa hiyo kipaji changu kikaendelea kukua. Lakini wakati huo familia nini, hususani kama mama alikuwa ananiambia, bwana, babako mwenyewe wenzio walikuwa wanamwambia anaigiza kutokana na the way babangu alikuwa mcheshi sana kwa mambo yake, wenzio walikuwa wanacheka sana nini hivyo. Kwa hiyo nikaona na kipaji ndani yangu. Kwa hiyo nimeanza kujitafuta miaka mingi sana toka mkoani. Ya mkoani huko bwana ni kugumu, yani msanii yoyote ambaye anapambana kwa ni chochote kile. Mkoani kufika sehemu fulani ni kazi sana, inahitaji sana baraka za Mungu. Kwa hiyo nimepambana sana mkoani, ambao ni mkoa wangu Mbeya.
Okay.
Ya niliona nimefika stage fulani, basi nikaamua nije Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta challenge kidogo.
Nashukuru Mungu kaweka mkono wake. Ndo kama hivi sasa saizi nimefika sehemu watu wananifahamu, nimefika sehemu napewa heshima kutokana na kile ambacho nimeanza kukipambania toka nikiwa chini, nikiwa mdogo huko mkoani.
Kwenu ni Mbeya. Mimi nikupe taarifa hii Moddo. Ukitaka kusafiri kutoka Dar kwenda Mbeya, tafuta Chimwene, mabasi yao ni ya VIP. Tuendelee. Ipo hivi, najua ulikuwa na chachu sana na hamu ya kufika hapa ambapo ulipo, japokuwa inawezekana malengo yako hayajafikia kule ambapo unatamani, lakini kuna sehemu umefikia. Mimi nataka kufahamu kuhusiana na vitu vingi ambavyo umekuwa ukifanya, hususa ni kuingia katika tamthilia. Ilikuwaje ukaingia kwenye tamthilia nyingi ambazo umehusika, lakini pia nimekuona kama video king kwenye wimbo wa Nandy ambao unaitwa Falling. Mule ndani umehusika uko kama chizi fulani hivi na vitu kama hivyo. Umeigiza kwenye Olema. Tutakuja huko, tuanzie hapa kwenye tamthilia alafu kwenye Falling ya Nandy. Ilikuwaje wewe ukajuana kwanza na Nandy? Tamthilia hizi pia ilikuwaje ukaingia kwenye tamthilia?
Nikianza na kitu ambacho nakifanya, swala la uigizaji, kiukweli nimejitafuta sana. Mjini pagumu, yani mjini yani unajua vipaji ni vingi, wasanii ni wengi, na wengine wametoka huko mkoani wamekuja kupambania ndoto zao, na uwezo tumetofautiana. Lakini huwa kuna kitu naamini kuwa wanasema uwezo ni kama mimba, huwa hujifichi. Kwa hiyo ukifika wakati tu utajulikana. So nimepambana kwenye mazingira ya shida sana. Yaani haikuwa rahisi, lakini nimefanya tamthilia 2 3, nilikuwa napewa sini 2 3 4 5 hivyo. Nimefanya tamthilia kama Danga, nimefanya tamthilia kama Sinia, nimefanya tamthilia kama mwanamuziki nimepita, lakini namshukuru Mungu, nilipata tamthilia inaitwa Hatia, ambayo producer tamthilia, mmiliki wa tamthilia hiyo anaitwa Jimmy Mafufu. Kwa hiyo yule ndo faza ambaye aliweza kunishika sasa na kuona kipaji kilichopo ndani yangu, akaweza kunikamata na kuweza kunichora kwenye story. Kwenye Hatia nimecheza, kwa Hatia nimecheza kama Kipanga, umeona? Kwa hiyo nachomshukuru Mungu,
Endelee tu.
Jimmy Mafufu ndo mtu pekee ambaye aliweza sasa kunishika kwenye tamthilia ya Hatia, ambayo sasa hiyo ndo nilicheza kwa ukubwa sana. Yaani nilikuwa support character. Kwa hiyo namshukuru sana kutokana na kuona uwezo uliopo kwangu na kuweza kunipa nafasi kwenye Hatia, ambayo Hatia ilikuwa inaonyeshwa Azam TV. So nilipopewa nafasi, unajua Jimmy Mafufu anapenda vitu vizuri na anajua vipaji. Akiangalia tu mtu anajua kipaji na akikushikilia kweli unaenda. Basi nikapiga ile Hatia, mule nikakabidhiwa jina moja inaitwa Kipanga. Mungu mwema, nikaenda sana. Kwa hiyo ikawa heshima, hata nikipita mtaani naitwa Kipanga, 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 ambapo mara kwanza ilikuwa sio rahisi. Nakumbuka kuna siku kuna familia kabisa wako kwenye Alphard, wakasimamisha gari. Yaani mtoto wao wameona kabisa, Kipanga, wanabishana. Basi kuniona nikamwambia ndio mimi. Basi walifurahi sana kwamba kupiga picha na mimi. Kiukweli wanavyoondoka nirudi nyumbani nitafakari sana, nikalia sana. Nilia kwa sababu nilikuwa naona kwa watu. Nilikuwa naona kwa wasanii wengine. Nikaona kumbe hadi kwangu inawezekana. Kwa hiyo ilinipa nguvu ya kuzidi kupambana. Kwa hiyo kwa upande wa tamthilia namshukuru sana Jimmy Mafufu, alinishika sana.
Na Nandy ilikuwaje ukaingia mule?
Nandy sasa, mimi ni katika kuelekea kwenye kupambana na vitu vingine, nikawa mwanafamilia wa Kisimani. Kisimani kwa director Majagi, ambaye yeye amenivuta sasa naye pia. Unajua kila unapoenda kwenye hatua kuna mtu anakushika, yani maisha ni watu. Watu wanaweza kukupandisha, lakini pia watu wanaweza kukushusha. Kwa hiyo director Majagi namshukuru sana, amekuwa baba bora sana kwangu. Akanivuta alivyoona naye pia uwezo wangu, akaamua kunisupport. Katika kunisupport sasa kwenye ile familia ya Kisimani ndo kuna Fole, kuna nani ambaye Fole ni director pia, lakini anafanya masuala ya music.
Director.
Naye ndo akaniona kule na kuweza kunipa nafasi kwa Nandy, kwa Diamond, kwenye show, kwa nini, yani video nyingi.
Kuna show humo mule?
Ya kwenye show nimehusika kwenye masuala mengine mengine, ila nipo mule.
Swala gani?
Si unajua ukishakuwa msanii kuna vitu lazima ulete support ili kazi iwe nzuri.
Au ulikuwepo location kabisa?
Ya nilikuwa location mwanzo mwisho. Yaani mpaka inaisha.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo familia ya Majagi ndio kunivuta director Majagi, kaonekana pia Fole akaniona akanipa nafasi, lakini mpaka nimeenda kwenye Olema ni kwa sababu ya Majagi.
Hivi wakati unafanya kazi na Nandy, mimi nataka unipe experience ilikuwaje? Ni mtu wa namna gani ukiwa unafanya naye kazi? Unajua Nandy, kwa sababu tunafahamu kila mtu anakuwa na hulka yake. Anambia bwana, mimi sitaki huyo hivi, nataka wewe hivi. Kwako ilikuwa ni mtu wa namna gani wakati una shoot naye ile Falling?
Kiukweli ni mtu poa, yani ni mtu safi tu, yani sikuona shida yoyote. Binadamu tuna mapungufu, hakuna aliyekamilika. Lakini mapungufu yake sikuweza kuyaona. Yeye alikuwa ni mtu safi, mcheshi nini na anasikiliza nini, kwa sababu nimefanya na Nandy, nimefanya na Zuchu pia.
Zuchu ngoma gani?
Zuchu nimefanya naye tangazo la Infinix. Ya hivyo ya. Kwa hiyo wote ni watu ambao mimi nimewaona wako safi na wana bidii sana kwenye kazi, lakini pia wanapenda kile kitu ambacho wanafanya.
Na anakuambia kabisa bwana Moddo umezingua.
Ya, na ukiona mabinti wanapambana vile, da, wewe mtoto wa kiume unashindwaje kukaza? Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kuwa mafanikio hayana jinsia.
Filamu ambayo macho pamoja na masikio ya watu wengi wanataka kufahamu nini ambacho kipo ndani yake ni filamu ya Olema. Baadhi ya watu wengi wakawa wanasema kwamba teaser imekuwa kali kiasi ya kwamba kila mtu ana shauku ya kujua nini ambacho kipo ndani yake. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamehusika kwenye filamu ile. Nataka unipe experience kuanzia kwa ufupi ilikuwaje kuingia kwenye ile filamu, lakini pia wakati unafanya kazi changamoto gani ambazo ulizikutana nazo?
Kiukweli nimefanya filamu nyingi kubwa. Mshukuru Mungu, nimefanya Mateka, nimefanya Olema. Lakini tukija kwenye swali la Olema, kama nilivyoongea, Majagi ndo mtu ambaye aliweza pia kuona kipaji changu kilichopo ndani yangu. Kwa hiyo akaniamini na kuweza kunipa nafasi katika Olema. So kwenye Olema nikija changamoto, hamna kazi ambayo ina changamoto. Yeah, na ukiona unafanya kazi ina changamoto ujue haijakamilika. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini changamoto zilikuwa ndogo tu. Labda kitu fulani mmesahau kurekodi, labda changamoto umbali wa location, kusema mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mnakuta sometimes mnashoot scene moja, giza limeingia, umeona. Pia changamoto ambayo mimi kwa binafsi kama msanii ambao nilikuwa inanigusa sasa kwa upande wangu ni lugha ya Kimasai, kwa sababu sijaiishi na hao watu wa Masai. Yani hata rafiki yangu sijai kuwa na rafiki Mmasai. Kwa hiyo nilikutana na kitu kigeni kabisa, japo msanii inabidi ubadilike kutokana na mazingira. So ilinia ugumu, lakini namshukuru director Majagi, aliamini katika kipaji changu, akaweza kuniongoza vile jicho lake alivyoona kuwa anahitaji kufika wapi au kuwa wapi. Ya, kwa nilifanya vizuri sana kwenye Umasai humo. Lakini sio ya, ilikuwa ni ngumu mimi kunipiga para, yani afu ndevu zote zimetoka, afu tushazoea maisha fulani, si unajua unaona kabisa hizi ndevu ni cast, afu kumbe director anakuambia bwana toa, mimi cast yako nataka wewe mweupe.
Unajua mpaka para. Toa.
Nilimpa changamoto kidogo, lakini ni faza mzuri, ni mtu ambaye anakaa na wewe, anakutengeneza nini anachokitaka nini. Kwa hiyo nikawa nimemuelewa, lakini haikuwa rahisi. Yani ya.
Kuna sini moja nimeona ile Wamasai wanakurusha wanakuchapa viboko ile. Ni hivyo ulikuwa anakupiga kweli au ni namna fulani tu ya kuigiza na gusagusa?
Sasa ile ndio ilikuwa mbaya, nimekumbuka kwa sababu ile siwezi kusahau. Wale asilimia kubwa waliocheza mle ni Wamasai ambao ni watu wa Arusha. Wasanii tulikuwa wachache ambao tumetoka Dar es Salaam. Ya, sasa ile scene mimi nimekutana na wote wale Wamasai. Kwa hiyo ile scene ilikuwa inabidi kama nimekutwa ndani ya adhabu na ambao inabidi nipewe ni kupigwa viboko. Sasa alivyoelekeza director, bwana inabidi hivi na hivi, huyu mtu mtamvuta, inabidi mumchape fimbo. Unazijua zile fimbo za Kimasai zilivyosimama. Achana na urefu ni ngumu, yani sio poa. Kwa hiyo inabidi mumchape, umeona. Basi ile ya kwanza wakawa wanachapa kwa kama kuigiza, si unajua wananionea huruma. Sasa director akasema, kwenye kamera inaonesha jinsi mnachokifanya. Kama mnaigiza inaonyesha mnaigiza. Kwa hiyo walimpa changamoto kidogo, akasema inabidi mchape kweli. Baba alivyoruhusu hivyo.
Ulichezea fimbo.
Pigwa stick hizo. Alafu si unajua Wamasai jinsi wanavyovaga zile nguo ndani, wanavyovaa kwa ndani, sikujijaradia kidogo.
Ziliingia.
Noma noma.
Ukuvimba?
Mvimbo upo. Mvimbo upo tena sana tu, ila sema ilinipa mood ya kuingia kwenye hisia vizuri, yani nikaishi, yani sikuigiza. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kiukweli imechukua kama mwezi na maumivu yale kuyasahau kidogo.
Maumivu kupona.
Hapo nimechua chua sana.
Ni mara yako ngapi unafanya kazi na Irene?
Irine Uwoya ni mara ya kwanza kiukweli ya.
Kupitia yeye na kazi ambayo umeifanya, kuna kitu gani ambacho umejifunza?
Kitu ambacho hawakijui Irine Uwoya ni kitu ambacho hawakijui ya, kitu ambacho hawakijui Irine Uwoya ni shabiki nambari moja wa mama yangu. Ya, sasa mimi nikiwepo mkoani, unajua mkoani tunajitafuta vijana, tumemaliza shule na mambo mengine nini kwa ajili ya kusaidia familia. Isitoshe sisi wengine tuliwapoteza wazazi wetu, nilipoteza, isitoshe sisi wengine ni tulimpoteza baba muda mrefu. Mimi nilimpoteza babangu muda mrefu kidogo sana nikiwa niko shule ya msingi hivi naelekea sekondari form 1. Kwa hiyo muda mrefu sana. Kwa hiyo nimemaliza shule nikapitia maisha fulani hivi. Kwa kuna mwanangu mmoja Chibe anaitwa. Nipambana naye sana, tumekodisha sana baiskeli hizi. Ya, tumeuza sana CD. Unajua zile mishe za mtaani kipindi hicho CD nini steps sijui nini mambo kibao. Sasa mamangu alikuwa anaangalia movie, anaangalia zile movie za kina Kanumba nini vitu fulani.
Movies.
Msanii wake pendwa alikuwa ni Irine Uwoya. Kwa hiyo kitendo cha mimi kupata nafasi kucheza na Irine Uwoya, cha kwanza nilikuwa nimetimiza ndoto ya kwanza ya mama yangu. Lakini kitu cha pili nilikuwa nimetimiza ndoto yangu kufanya naye kazi.
Kufanya naye kazi.
Wakati nikiona nikiwa mkoani nilikuwa nauza CD zake, unajua. Kwa hiyo kiukweli ni mtu poa sana. Ni mtu poa sana, japo ni mkubwa, kwa hiyo ukiwa unacheza naye lazima kuna vitu vikane wewe. Kwa hiyo nilikaza na nimecheza naye nafasi kubwa sana, sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu poa, lakini ni mtu ambaye ana roho ya huruma sana. Yaani ana roho ya huruma sana, yani anajali sana. Yani anajali sana timu yake, anajali sana wasanii wake na watu wengine ambao hata pia sio watu wake wa karibu. Lakini kubwa zaidi ambalo nimevutiwa kutoka kwake ni producer ambaye ana hofu ya Mungu. Ya, ni mtu ambaye anamwamini Mungu. Kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kufanya kazi bila kumtanguliza Mungu. Kuna muda kabisa tunakaa kwa ajili ya kumuomba Mungu kwa ajili ya kazi, kwa sababu haikuwa rahisi na ni kazi kubwa sana. Kwangu nilifurahi kwa kweli kufanya naye kazi na sijayaona madhaifu yake. Japo kila binadamu ana madhaifu yake, basi ni madhaifu ambayo hayanigusi mimi, wala hayaharibu chochote kwangu.
Sawa sawa. Moddo, wakati nakuuliza kuhusu historia yako, uliniambia kwamba kwa Mbeya unapambana kule, watu wakakushika mkono, wakakusaidia, ikafanya vitu vingi sana hapo umeongea kuhusiana na hivyo vitu. Sasa hivi kuna namna fulani watu wamekuchukulia kutokana na kazi ambazo nyingi wanaziona, kwa maana kwamba ile thamani imepanda na kukuona kuna kazi tofauti tofauti. DM zinaingia sana siku hizi. Watoto wazuri nini, message nyingi sana bwana Moddo, hata wale ambao walikuwepo nyuma huko sasa hivi unakaa wanarudi. Moddo, upo kwenye mahusiano, umeoa, una mpango wa kuoa. Mahusiano yako yakoje? Una mwanamke ambaye unaishi naye labda?
Unajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo kila kitu kinapangwa na Mungu. Yaani kila kitu ambacho naona kimetokea kwenye maisha yangu, hatua yangu ya safari mpaka hapa ni Mungu ametaka. Swala la watu kukufuatilia DM, ni Mungu sasa ameanza kufungua milango kwa kuonesha kwa wewe ni dhahabu. Wewe ni dhahabu, ndio maana umeona DM haziwezi kukosekana.
Ya, lakini wengine wanakuja kwa ajili ya kukupongeza, wengine wanakuja kwa sababu wanavutiwa na wewe jinsi unavyofanya kazi. Kuna wengine wanahitaji support pia, kwa ukifika sehemu fulani na sisi utuvute. Kwa wengine wanakuja kwa sababu ya biashara, lakini pia hawakosekani watu ambao wanaweza wakaja kwa ajili ya mambo mawili matatu, kwa bwana da, nimevutiwa na wewe nakupenda na vitu vingine. So ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia hata vitu kama hivyo haviji kwako, lazima utajiuliza Mungu, why mimi haviji kwangu? Kwa mimi kwangu ni swala baraka. So tukija swala mahusiano, kiukweli sina mahusiano.
Moddo sasa hapo hautaki kutufunga kamba. Hauna mahusiano?
Ya, na muda mrefu sana sipo kwenye mahusiano. Yeah.
Siri ni nini? Mtoto wa kiume kutokuwa na mahusiano na muda mrefu. Kuna shida gani? Kuna tatizo limekutokea, ushawahi kuumizwa ukasema bwana mimi sitaki sasa haya mambo?
Kuumiza, kuumizwa ni vitu ambavyo vimepangwa. Na ni moja ya kukua. Unavyoumizwa ndo unakuwa zaidi, unapata uzoefu kuwa okay, kumbe mahusiano yako hivi, kwa hiyo mahusiano yanayokuja kwa mara nyingine unajua ujiprotect vipi. Kwa hiyo ni mapito ambayo pia nimeshapitia. Tuishalia sana, tuishaumia sana, lakini tuishapendwa sana, tuishatendewa mema sana na watu ambao tuliwapenda. Inawezekana hata mimi pia nimewaumiza sana. So naomba tu Mungu anisamee, lakini nao pia wanisamee ambao kwa namna moja au namna nyingine niliweza kuwaumiza au kudondosha machozi yao. Lakini pia hata mimi nimewasamee kwa namna moja au namna nyingine wale ambao waliweza kuniumiza, lakini naamini ilikuwa ni hatua ya mimi kukua. So ulifika tu wakati labda mtu ambaye nilikuwa naamini nitakuwa naye kwenye safari moja, basi Mungu alisema ishia hapa.
Nimeona kuna page yako pia kuna picha nyingi sana za wewe ambazo umepiga na Isalito. Ni ndugu yako au ni mtu wa karibu tu?
Bwana Isalito mimi ni familia yangu.
Ndugu.
Yaani yule mimi kwangu ni kama ndugu, yaani ni zaidi ya ndugu, kwa sababu ni bro ambaye nimekuwepo naye, yani ni mshikaji ambaye nimekuwepo naye, tumekuwa naye, tumehangaika sana kwenye hizi harakati za kupambana kuweza kuionyesha ndoto yetu kwa mimi na uwezo, yeye ana uwezo, na tulikuwa tukiwa washikaji tukikaa sehemu tuna discuss kwa mwanangu inakuwaje, tufike wapi, tuende wapi. Tumeishi pamoja yani. Yani familia yake familia yangu, familia yangu familia yake. Lakini kitu ambacho kilitokea, ndugu yangu kidogo ndo alitangulia kuja mjini. Yeah, akatangulia kuja mjini.
Kachelewa.
Ya mimi si nilikuwa na harakati zingine, alafu tunajua mjini mipango hauwezi tu ukaja hivi hivi.
Kipindi unauza CD za Irene huko.
CD za Bongo Movie kibao, kipindi hicho tunaungaunga sana pancha, baiskeli hizi bambucha, sio nini. Yaani ni familia yangu sana. Kwa hiyo katika kupambana yeye alivyotangulia, mimi nimebaki mjini, nani nimebaki mkoa, niendelea na kazi zingine, mishe mishe zingine. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu alikuja kuchonga barabara, alikuja kuchonga njia. Kwa hiyo Mungu alipomfikisha, sisi wengine tunavyokuja, alituaminisha kuwa inawezekana. Kwa hiyo naheshimu sana ambapo yupo na bado najifunza.
Sawa sawa. Okay. Nataka nifahamu, na swali la kizushi hapa. Umefanya kazi na Zuchu, umefanya kazi na Nandy, umefanya kazi na Irene. Hawa wote ni wasanii, ma celebrity wakubwa, japokuwa Irene yeye ni wa filamu. Nikikupa nafasi sasa hivi uchague kati ya hawa watatu, mmoja wapo awe mpenzi wako au uwe naye katika mahusiano, nafasi hiyo utampa nani? Najua wote hao wanaweza kuwa na mahusiano yao, ila wewe kimoyo tu, nani ambaye anakuvutia zaidi?
Kila mwanamke anavutia na kila mwanamke ana uzuri wake, na kila mwanamke kuna mwanaume anavutiwa na huyo mwanamke. Lakini kwa sababu umesema nimchague mtu mmoja katika watatu, ningemchagua Irene.
Irene. Kwa nini Irene?
Kwa sababu ni Irene.
Au kwa sababu mwigizaji mwenzio?
Ya, nahisi ndege huruka ndege wanaofanana, kwa hiyo tunafanya kitu kimoja.
Ya, sasa ni kuimba tena sijua sauti.
Au sio? Moddo umeingiza kwenye filamu nyingi sana, lakini kuna filamu ya Mateka ni moja kati ya filamu ambayo ina utofauti mkubwa sana. Nataka kufahamu kwanza location ilikuwa wapi, lakini vitu gani ambavyo vilikuwa vigumu ndani kuigiza ile filamu ya ni ya ngumi ile kweli kweli, umepambana mule ndani, ilikuwaje?
Location ilikuwa Bagamoyo, lakini pia ilikuwa ni nyepesi mimi kuigiza, japo ilikuwa ni kazi kubwa na ni ngumu kwa sababu nilikuwa na director makini, Tom Jones, yani ni mtu ambaye mi ametoka na mimi toka mkoani. Kwa hiyo ni director ambaye yuko vizuri sana, namwombea sana Mungu azidi kumbariki. Ya, na producer pia Kiando Bro, amegusa sana pia kwenye maisha yangu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni watu ambao waliifanya ile Mateka iwe kazi kubwa na kazi ambayo tuliifanya vizuri pia.
Kuna sini moja ulikuwa una ng'ata kuku. Ile ilikuwa ni Mateka ile ile. Unachinja kuku kwa kutumia meno.
Ile pale inaitwa Mapepo ya Jangwani. Sasa ile pia ali direct Tom Jones, Tom Jones.
Kidogo niseme Tom Cruise.
Tom Jones kipindi hicho tuko mkoani.
Na ulichinja kuku kweli kwa kutumia mdomo au ilikuwa kashakatwa kidogo?
Hiyo live, hiyo live. Kwa live.
Kwa mdomo kabisa.
Ya mdomo huu unaoona.
Si ni ngumu hizo.
Noma sana, si ni watu wa vitu vigumu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi bwana kiukweli naipenda Simba.
Penda Simba, mshabiki wa da.
Noma sana, lakini pia ukienda mbele naipenda Manchester.
Ah, Manchester.
Tukisogea tena naipenda Madrid.
Okay.
Lakini taifa ko mbali na Tanzania naipenda Brazil. Kwa Brazil, Madrid, Manchester United, Simba na kokote aliko Ronaldo ni.
Simba. Hongereni bwana, mmepangwa kundi fulani ambalo timu zote pale mnazijua, mshawahi kucheza nazo. I mean, Wydad Casablanca, RS Berkane, Jwaneng Galaxy, wote mshacheza nao.
Ya, sisi hata tungekuwa tujaicheza nao, sisi kauli yetu ni ushindi tu.
Au sio?
Simba timu kubwa.
Nakubali.
Haina noma.
Moddo, kitu gani ambacho kishawahi kukukuta hutosahau katika maisha yako?
Kuna maisha yangu kiukweli, kuna issue zangu za kupambana. Siwezi kusahau kipindi nalala Kijazi pale darajani, nimelala kama miezi 3 hivi.
Darajani pale.
Ilikuwa ngumu kula nini, nimelala sana pale yani, kwa sipendagi hata kukumbuka kiukweli.
Pole. Ndio kujitafuta huko.
Bwana, ni ngumu, ndo maana wanayo wachache. Kwa hiyo na mimi ndo maana pambana ili niwe katika wale wachache.
Sawa, Moddo wako ni nani ambaye unamfuatilia? Kwa sababu bwana mimi natamani siku moja nifike niwe kama level hizi.
Kiukweli role model wangu mimi ni Tom Cruise.
Tom Cruise.
Au Shah Rukh Khan, hao watu wawili sana sana. Tom Cruise ni ndo mtu ambaye
Tom Cruise na Shah Rukh Khan.
ya hao ndo watu ambao wanawakubali sana.
Hapo ni Marekani na India. China hamna mtu.
Unajua masuala kurukaruka kwenye vimeza.
Jet Li, Jackie Chan.
Hapana, ni Tom Cruise.
Hapana. Sawa, Moddo, sasa hivi kuna level ambazo umefikia, watu wanakutazama, wanaona kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya. Mtu mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Mpenja TV, chochote ambacho unataka kumwambia, una ushauri gani kwa vijana ambao nao wanajitafuta kuja kwenye sanaa ya uigizaji, waambie hapa.
Sina kubwa la kuongea kwa sababu mpangaji wa kila kitu ni Mungu. Kitu ambacho naweza nikawashauri, hakuna ambaye amezaliwa aje ateseke, na hakuna ambaye amezaliwa aje afeli. Si wote tumezaliwa kwa ajili ya kushinda, tumezaliwa kwa sababu ya kuishi maisha mazuri. Lakini maisha mazuri, ushindi, kufanikiwa vinahitaji subira. Ya, vinahitaji uwe mvumilivu na pia vinahitaji sana maombi. Ukiwa na haraka utafika kwenye wakati ambao sio sahihi, sio wakati aliopanga Mwenyezi Mungu. Kwa kila kitu kinahitaji subira, kinahitaji kujituma, kinahitaji uvumilivu. Kiukweli cha kuwashauri vijana wenzangu kuwa cha kwanza ni Mungu kwanza. Yaani kwenye kila kitu ambacho unapambania, kwenye kila kitu ambacho unakiamini, kwenye kila kitu ambacho unaona moyo wako unakipenda, mtangulize Mungu kwanza. Maana Mungu ni mtu ambaye anaona vinavyoonekana na visivyoonekana.
Afu Mungu ni wa wote. Mungu anagawa riziki kwa kila mtu. Kinachohitaji tu ni subira, uvumilivu na wakati, kwa maana wakati wake ndo wakati sahihi. Wakristo wanasema kwenye Yeremia alisema niiteni nami nitaitika. Mungu atakubariki na utakuwa mkubwa vile unavyotegemea na zaidi ya vile. Utabarikiwa kama alivyobarikiwa Ayubu maradufu. Usichoke kupambana. Mungu kwanza.
Mungu anabariki ukipita kwenye hizo njia.
Kwanza.
Mungu kwanza. Anaitwa Moddo Emmanuel. Katika yale mengi ambayo ulikuwa unataka kuyafahamu kuhusu yeye umeyasikia hapa. Filamu ya Olema hata mimi naisubiria kwa hamu sana nione namna ambavyo ilikuwa akilambwa stick mule ndani na Wamasai. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mungu kwanza ndiyo kauli ambayo ya mwisho na mimi nimeikariri kwenye kichwa changu na kwambia yeye mtazamaji, Mungu kwanza. Nguvu kubwa sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa na Vunja Bei, wanauza jezi Simba, Yanga pamoja na Singida, lakini pia t-shirt kali, pens kali, kofia, saa kali, mikanda ile, viatu fulani vya ofisi vya kufuta vinapatikana Sinza na Kinondoni. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani zaidi. Karibu.